Pesa, lawama Ruto ataweka kwenu, kwa sababu Ruto ataambia Wakenya walikuwa wanasema mimi sina pesa na nikabeba hazina yote. Ruto amebeba zile viti zinakuanga na shida hii Kenya, akapea Raila. Viti mbili zinakuanga na shida, finance na mafuta.
Akapewi.
Hiyo ndio kitu inakuanga shida hii Kenya. Na kwa saa hii ukiangalia kwa saa hii unakuta kujua kwamba Ruto wakati aliingia kwa uongozi alisema hakuna kitu kwa hazina. So mimi naambia watu wa ODM, Mbadi, saa hii hatuangalii mambo ya ukabila.
ODM ni wewe.
Mbadi, umepewa kazi, uhakikishe ya kwamba pesa imeteremka kwa kaunti zote zifanye kazi, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unapinga hiyo finance bill. Tunataka kujua mtatumia system gani nyinyi kama watu wa Azimio, mtatumia system gani nyinyi kama watu wa ODM? Sisi ile kitu tunataka kazi ifanyike, msituambie hakuna pesa. Saa hii pesa iko. Ruto saa hii venye amechagua watu wa ODM, pesa iko. So nyinyi watu wa ODM mudeliver. Mr. Speaker, nikimalizia,
Kiongozi.
Panua bunge, panua bunge. Kila mtu anaona gunia. Wewe si unaona gunia ama tukuonyeshe penye gunia iko?
Wycliffe Ambetsa Oparanya, Opiyo Wandayi na John Mbadi wamepewa CS. Lakini Mr. Speaker, nataka niambie zile viti ziko na moto wa kuotea mbali. Ile kiti ya Opiyo Wandayi amepewa na Mbadi amepewa, hiyo kiti haina mchezo. Mbadi, mimi niko sure ya kwamba venye ulikuwa unasumbua, hakuna siku utasimama kusema treasury haina pesa. Kama gavana wa Kakamega atasema anataka 100 billion, saini hiyo cheki iteremuke. Kama gavana hapa Nairobi atakuletea anataka pesa, saini pesa itoke. Kama Turkana atataka cheki, saini cheki iende Turkana. Kama Machakos watahitaji cheki, saini cheki iende Machakos. Kama Otuoma Busia atasema anataka pesa, saini hiyo pesa iende. Kama Natembeya atahitaji pesa, saini hiyo pesa iende. Kwa sababu gani? Ulikuwa unapinga ukiwa nje, saa hii uko ndani ya nyumba.
Mount Kenya umewacha.
Kama Mount Kenya atasema wanataka pesa iende, si hiyo ni kazi? So saa hii Mbadi niko sure, wakati umepewa hazina, pesa iko imejaa. Sisi tunataka magavana sasa wafanye kazi, na zile mambo Ruto alisema kazi kwa vijana irudi haraka, kwa sababu Mbadi ndiye akapo. Kila kitu inapita kwa Mbadi, kila kitu. Sisi hatutaki Mbadi atuambie ati oh, kulienda kukaenda. No, no option, no option, no option. Ni pesa. Next ni pesa. Tunataka pesa, tunataka delivery. Delivery ni kutuma mtu mahali na afikishe hiyo kitu salama salimini. Hiyo ndio sisi kama viongozi tunataka, ama sisi kama wanabunge tuna demand. Umepewa, nikaona umechukua watu huko Nyanza wanapiga makofi, ati mmefurahia, mliimba sana. Sasa unaenda kuvetiwa next week. Tunataka zile project za serikali zimesimama zote, County 47 zianze kazi immediately, immediately. Natoa hiyo order kwa hii bunge, immediately zianze kazi, kwa sababu nyinyi tulikuwa tunapinga, hata mimi nikiwemo Mr. Speaker, hata mimi nilipinga finance bill. Sasa hatujui Mbadi, yani ni kama watu wa Azimio ni kama umeweka kamba juu na ukaweka kwa shingo na ukapiga stuli, sasa unajinyonga mwenyewe. Sasa watu wa Azimio wamejinyonga wenyewe, na Mr. Ruto ni mjanja, amepata mwanya ya 2027 ni uongo. Ruto atakuja tu atakwambia life. Si walicomplain mambo ya zina, si niliwapea? Mambo ya mafuta, si niliwapea? Hao ndio wameiba pesa. Utakataa na umekuwa hapo jikoni na nyama imepotea. Utakataa? Wewe utakataa aje na ulikuwa jikoni? So Mr. Speaker, kama kuna kitu Raila angekubali na hiyo mambo ya faina hiyo nini? Hiyo ya Mbadi. Hiyo ya Mbadi ni hatari. Mimi naongea Na siku moja mtakuja kuregret hii maneno ambayo inaongeanga kwa hii bunge. Hakuna mtu anaweza pewa ufunuo kama yangu. Ile kitu inaenda kufanyika hapo mbele. It is danger. Dangerous. Kuna danger inakuja hapo mbele, Mr.
Huyu ni yule sister yangu Kware.
Speaker. Lazima tuelimishane. Na hawa Mbadi mahali yako ajue hakuna kulala.
Kware.
No usingizi. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niongeleshe, kuna mabroka wengine wamekuwa huko Western. Ile mkutano mimi sijaona Eugene Wamalwa, sijaona Wajackoyah. Hiyo ni ya mabroka. And Mr. Speaker, for information, Natembeya alianza kazi mzuri kwa mambo ya no Tawe Mulembe movement, lakini wakati Malala ametokea akakaa mbele, Rashid Echesa amekaa mbele, bwana, hiyo sasa sio movement ya Tawe hiyo. Sasa Waluhya tumekarangwa.